Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Wapenzi watizamaji, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Sala na salam nizielekeze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Nikutakieni mfungo mwema, Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka. Nitoe tamko elekezi la taarifa. Siku ya leo tarehe 25 Februari mwezi wa pili 2026, 2026. Dhuhuri ya leo ninavyozungumza hapa ni saa 5, saa 6 kasoro. Ikifika saa 7 nitafanya darsa ndogo nyumbani. Watu wa Busat walio kwa jirani free of charge kuja kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutazungumzia na fani ya tiba. Mida ya al-asr nitakuwa na mhadhara msikiti wa Islahi maarufu kwa Mtunyungu Kijiwe Samli, maeneo ya Kiwalani, pande hizi za airport Kijiwe Samli. Nitakuwa na muhadhara na nitazungumzia rahma na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia magharibi ya leo tutafutari kwa pamoja hapa aliojaliwa kwa nasi, kwa sababu wale wagonjwa leo kutakuwa na ile sala maarufu tunasema sala ya kumfukuza jini, sala ya kumkimbiza jini. Baada ya kuftari tu pale salatul haja zile zitasaliwa mpaka muda wa saa 2. Kwa hiyo leo kutakuwa kuna dua ile, alafu baada ya saa 2 tutapumzika. Inshallah saa 7 tutasimama tena. Saa 7 tutasali tarawehe rakaa 20 ama rakaa 8. Halafu tutaendeleza zile radi zetu za dua za usiku. Kwa hiyo alokuwa mbali aweze kutuma majina yake, tumuombe Mungu, kwa sababu tunafanya hivyo na si mara moja. Ikiwa nje ya Ramadhani mambo yalikaa sawa, basi ndani ya Ramadhani inaweza ikawa zaidi. Na tupende kumwomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Usione tu nimeomba sijapewa, sijaona, nimetuma jina. Ungeona Mwenyezi Mungu anavyokutendea, ungemshukuru sana. Ungemshukuru. Mara nyingine unaepushwa na mabalaa mengi. Kumbe ndio zile dua ulitaka kiwanja, hujapewa kiwanja, lakini umeepushiwa balaa. Kwa hiyo sehemu ya dua kimbilia sana. Kwa hiyo ratiba hii ichukue nafasi kwamba leo inshallah ratiba zetu ndio hizo nilizozitaja. Kwa hiyo qiyamul laili kitakuwepo leo, zile swala zetu za usiku zile. Magharibi itakuwepo dua kama kawaida na usiku. Lakini taarifa ya mwisho, Ramadhani hii tunaendelea na visomo wala havikomi mpaka inafika Idi, tunaendelea, vinazidi vinazidi. La mwisho, kuna dalili 70% kwenda kusalia Idi Tanga, 50% kwenda Singida, 40% kusalia hapa Dar es Salaam. Hayo tutaendelea kujuzana kwa mbeleni inshallah. Chukueni ratiba hii ya leo. Wale watu ambao wanakujaga swala za usiku leo, jitahidi usikose. Unaweza ukabeba futari yako ukaja kufuturu hapa kile unachokipenda, lakini kama hauna utafuturu hapa hapa, ilo kuwepo pia ni nzuri. Nikome hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.